Na wawakilishi wa mataifa ya bara Afrika katika majadiliano yanayoendelea ya kongamano COP28 mjini Dubai leo watawakabidhi mawaziri wa mataifa ya ripoti za jinsi majadiliano yanavyoendelea na makubaliano yaliyoafikiwa. Haya yanajiri huku wanaharakati wakiwataka kuwa na msimamo dhabiti, la sivyo ahadi zinazotolewa zitasalia ahadi tu. Kama anavyoarifu Mashirima Kapombe kutoka Dubai, magavana wamezidi kushinikiza umuhimu wa ahadi za fedha kutekelezwa.
Kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi limesalia na wiki moja tu, huku wajumbe wa mataifa ya bara Afrika wakifanya mikutano na mawaziri ili kuwapa muhtasari wa jinsi majadiliano yanavyoendelea. Japo kuna hatua, mwenyekiti wa wajumbe hao anasema masuala mengi bado hayajaafikiwa.
Generally, things are moving, but in some areas at a slow pace. But you know this process, towards the end, we may pick up steam, and probably as we close tomorrow, we'll be reporting on recommendations and draft decisions that will have been achieved.
Kujiburura huko kwa majadiliano kunawapa wanaharakati kiwewe. Hivyo wanawataka wajumbe hao kusimama kidete, la sivyo mkutano huu wa COP28 utaishia na ahadi za kale na za sasa bila kutimizwa.
We urge all parties to prioritize vulnerable populations, demonstrate genuine commitment to climate justice, just transition, and collaborate for a sustainable future.
These are pledges, are they coming? I will give you a figure from Japan. In 2017, they reported that they are providing 6.1 billion in concessional funds for climate action. 4 years down the line, only 1.3 billion was released. What that means, if they continue at that rate, it will take Japan to fully dispersed after 2 decades.
Issues that are hanging are largely around adaptation. Adaptation will require a lot of grant-based funding mechanism, public resources. Are they willing to commit those resources? Because largely what they've been doing is to repackage funding from private sector entities. Are they willing to do that? The reluctance to do that then means negotiation may not proceed at speed and as projected.
Lakini kuna matumaini, kwani majadiliano kuhusu hazina ya kugharamia uharibifu uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi yameafikia kuwepo na bodi ya usimamizi ambayo wanabodi watatu kati ya 9 watatoka bara Afrika.
In the African group, we are very clear on what we want as outcomes from here. So our group is very well coordinated, all our interests are safeguarded. But of course, we are pushing those into our larger negotiating groups, like in the G77 and China, to ensure that we go as a collective, as a developing country. Because usually we achieve more results when we go as a collective. But the African position is very clear on all the issues.
Aidha, magavana wanaohudhuria kongamano hili wakisisitizia umuhimu wa ulimwengu kufahamu changamoto zinazowasibu wananchi, hasa wakati huu ambapo kaunti mbalimbali nchini Kenya zimeathiriwa na mafuriko.
A county like Homa Bay, for example, we are right now facing severe floods. Why? Because every river is trying to make its way to Lake Victoria. And so us in the coastal areas are really affected by climate change. And these are the discussions that we stand behind. Simplify the financing architecture, make it simpler, make it easier, make people able to access. There's no point in announcing billions of dollars and that money just sitting somewhere and being accessed by people who don't need it as much as some of our countries and counties do.
Na huku kongamano la COP28 likikaribia ukingoni, matumaini ni kwamba mara hii maafikiano yatatekelezwa ipasavyo. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.